Wapi nduru ya Musalia Mudavadi?
Sema earthquake. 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 Asante sana. Mimi naona earthquake imeingia hapa Kirinyaga, inataka kupima earthquake iko namna gani. Sawa sawa. Sasa mimi nataka niwaeleze kitu kimoja. Tulia tu, tulia tu sasa, weka mambo yako chini, wache ifanye kazi yake. Leo kuna vyombo vya habari ama magazeti yamesema ati wametoa kura za maoni, opinion polls, na kwa hizo opinion polls wanasema ati mtu wa kitandawili rating yake hapa imepanda juu. Ni ukweli? Ni ukweli? Hai, tusidanganyane, ni ukweli? Si ukweli eh? Hiyo ni porojo. Na leo tunataka tuwaeleze hivi, wale wanasema ati wanafanya opinion polls, nataka wasikie. Kule Zambia kuna rais mmoja alikuwa kule anaitwa Lungu. Yeye akiwa na serikali, akiwa na deep state, akiwa na kila kitu, alijaribu akajaribu, lakini wananchi wa Zambia wakakataa, wakasema wanataka yule kiongozi ambaye ana wananchi nyuma yake na hawataki mambo ya deep state. Kwa hivyo sisi tunaambia wale wa opinion polls, hata mkijaribu kuunda hesabu yenu, nataka mjue Wakenya wameamua kuanzia hapa Karumandi mpaka Lungalunga mpaka kule Malaba, wameamua kwamba rais wa Kenya, kiongozi wa Kenya, serikali ya Kenya iko hapa hapa kwa watu wa Kenya kwanza. Tunaelewana kabisa? Wasitudanganye bwana, wasituletee. Na mimi nataka nieleze rafiki yangu Uhuru, wewe Uhuru umetusaidia. Uhuru ametusaidia sana, na mimi nataka nieleze ametusaidia namna gani. Mimi na Ruto Hasla tulibeba huyu tinga, huyu kitandawili 2007, 2008. 2013 kitandawili akabebwa na Weta na Kalonzo. 2017 mimi nikabeba kitandawili, Kalonzo akabeba kitandawili, Weta akabeba kitandawili. Ndugu, nataka nimwambie huyu jamani mzito, habebeki, habebeki. Sasa ndio mimi nasema Uhuru, umetutolea mzigo ule ulitushinda kubeba, sasa wewe ndio unabeba. August mwaka huu utachoka vile sisi tumechoka. Si namna hiyo? Atachoka. Na nyinyi mmechoka, hata sisi tumechoka. Tunaelewana? Huo ni mradi, Azimio ni mradi, na sisi tunataka tulenge uchumi. Ruto na UDA wanalenga kuinua hali ya uchumi, wanasema bottom up. ANC tunasema tunataka uchumi bora kwa kila mtu, tunataka pesa mfukoni, an economy that works for all. Weta Ford Kenya wanasema wanataka sawa, usawa na haki kwa mambo ya biashara na uchumi. Mimi nataka tuambie Wakenya, hiyo ajenda ndio imetuleta pamoja. Kwa hivyo ikifika tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu, tunataka tuchape Azimio kiboko ya siasa kwa round 1. Sema round 1.
Round one. Round one. Hatutaki hesabu irudiwe. Hatutaki huyu jamaa aende kortini. Hatutaki apeleke Supreme Court. Tunataka tumshinde mchana saa 3 ya asubuhi. Tuko pamoja pale? Hebu tuone kama watu wameamua. Mumeamua? Mumeamua? Asanteni sana. Sasa wacha nimpashe ndugu yangu Baba wa Roma Moses Wetangula.
Ndugu wa Karumande, hamjambo?